Kristu tumaini letu. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na Rais wa Baraza Maaskofu Tanzania, Mhashamu Askofu Flavian Kassala, Askofu Mkuu wa Jimbo la Geita na Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mhashamu Askofu Godfrey Jackson Mwasekaga, Askofu Msaidizi wa Jimbo Katoliki la Mbeya, ambaye leo amepanda daraja la uaskofu. Hongera sana, tumpigie makofi mengi. Wahashamu mababa askofu wa majimbo yote ya Katoliki mlioko hapa leo jijini Mbeya, Mheshimiwa Juma Homera, mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, pamoja na wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, Mheshimiwa Patrick Mwalunenge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya Jiji, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Bunge ya Dunia ambaye pia ni mwenyeji wetu leo, Mheshimiwa Injinia Mary Prisca Mahundi, mbunge, naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Na leo pia tunaye Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge, naibu waziri wa Wizara ya Uchukuzi. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko mkiongozwa na Mheshimiwa Beno Malisa, mkuu wa wilaya ya Mbeya ambaye ndio mwenyeji, waheshimiwa wabunge wenzangu wote mlioko hapa, mapadri kutoka majimbo Katoliki mbalimbali mlioko hapa, wakuu wa mashirika ya kitawa mnaofanya kazi katika Jimbo Kuu la Mbeya, makundi ya dini na madhehebu BAKWATA, CCT, CPCT na kamati ya maridhiano mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Alhaji Dor Mohamed, mstahiki meya wa jiji la Mbeya, washamu maaskofu wasaidizi mlioko hapa, viongozi wa vyama vya siasa, wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya, viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini mlioko hapa, natambua uwepo wa baraza la walei wa Jimbo Katoliki la Mbeya. Vile vile natambua uwepo wa wanafamilia wa Baba Askofu Msaidizi aliyepata daraja leo, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mwadhama Kardinali Pengo, kwa unyenyekevu mkubwa na mimi niungane na viongozi wa dini waliotangulia hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika pamoja siku hii ya leo katika misa hii takatifu ya uaskofusho wa Baba Askofu Msaidizi Godfrey Mwasekaga na maadhimisho ya jubilei ya miaka 125 ya Ukristo jimbo letu Katoliki la Mbeya. Naamini kuwa mtakubaliana na mimi kuwa kwa neema na rehema za Mungu tumeweza kukutana kwa ajili ya matukio haya muhimu ya kihistoria katika Jimbo Kuu Katoliki hili la Mbeya. Lakini pia niendelee kumshukuru na kuwashukuru viongozi wote wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, madhehebu ya dini mlioshiriki katika misa hii, na natambua mmesafiri kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini ili kushuhudia tukio hili maalum na la kihistoria. Niwashukuru sana makardinali wote wawili, mababa askofu wa majimbo yote 35 ya Katoliki, mapadri wote, watawa wote, wanakwaya na waamini kwa kushiriki katika misa hii maalum ya kusimikwa kwa Baba Askofu msaidizi wa jimbo hili na jubilei ya miaka 125 ya Ukristo hapa jijini Mbeya. Mwadhama Baba Askofu, Baba Kardinali Pengo pamoja na waamini wote, kama ambavyo mnafahamu kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyekuwa aje kuwa mgeni rasmi, na alikubali maombi hayo kuja katika sherehe hii ya uskofusho wa Baba Askofu Msaidizi Godfrey Mwasekaga, lakini pia na sherehe za maadhimisho ya miaka 125 ya Ukristo kwenye Jimbo Katoliki la Mbeya. Lakini kutokana na majukumu yake kuwa mengi ya kitaifa, amenituma kuja kumwakilisha. Hivyo kabla sijaendelea kusema yale ambayo nimekuja kuyaeleza, nifikishe salamu hizi za upendo na heri na baraka kwako kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao na wao wamenituma niwasilishe salamu zao kwenu mababa askofu wote, lakini pia kwa Baba Askofu Msaidizi Godfrey Mwasekaga kwa hatua hii muhimu ambayo umeifikia siku ya leo, na wanakutakia kila laheri kwa katika kutekeleza majukumu na kuhakikishia kwamba serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan itatoa ushirikiano wakati unatekeleza majukumu yako. Baba Askofu Msaidizi Godfrey Mwasekaga, nirudie kukupa pongezi za dhati kwa kuaminiwa na kumpendeza Baba Mtakatifu Francisco kukuteua na kukupa jukumu hili kubwa la askofu msaidizi kwenye jimbo hili la Katoliki la Mbeya. Sina shaka umepewa nafasi hii kutokana na weledi na utumishi uliotukuka kwenye kanisa katika ngazi mbalimbali, na kwamba utamudu majukumu yako kwa ufanisi mkubwa. Jukumu la kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya ni kubwa sana. Ili kufanikisha jukumu hili, ile tabia yako ya utulivu, unyenyekevu na hekima vinahitajika zaidi ili kuwaongoza waamini wote kiroho na kimwili. Naamini nami pia naungana na waumini wote kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya na nguvu ya kuweza kuyatenda hayo yote. Baba Askofu Msaidizi Godfrey Mwasekaga, nimeelezwa kuwa unao uzoefu wa kutosha katika ngazi ya kutangaza neno la Mungu, kwani umehudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya kanisa na kwa kiwango kikubwa katika mkoa wa Mbeya ambao umehudumu kwa muda mrefu. Nimejulishwa umewahi kuhudumu katika parokia ya Kyela, parokia ya Mlowo na baadaye ukawa paroko wa parokia ya Mtakatifu Francisco ya Asizi Mwanjelwa hadi ulipoteuliwa kuwa askofu msaidizi kuanzia Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 3 2024. Licha ya hayo, nimejulishwa pia umewahi kutumikia katika nafasi ya mkurugenzi wa katekisi jimbo, lakini mwenyekiti wa mapadre wazalendo wa jimbo la Mbeya. Umekuwa katibu wa elimu jimbo, vile vile mlezi wa wanafunzi wa utawa na naibu askofu mkuu wa jimbo. Baba Askofu Msaidizi, leo unapokabidhiwa rasmi nafasi hii, hili ni jambo la furaha na faraja kubwa sana. Kutokana na uzoefu wako na usimamizi wa kanisa, sina mashaka kuwa utaendelea kulitumikia jimbo la Mbeya kwa moyo wako wote. Utaendelea kuisimamia misingi ya imani pamoja na kudumisha umoja miongoni mwa viongozi waamini wa Katoliki wa jimbo la Mbeya pamoja na Watanzania wote kwa ujumla wao. Mwadhama Kardinali Pengo, waamini wote, wageni waalikwa, ninaomba mniruhusu kurejea sehemu ya Biblia Takatifu kuhusu wasifu Na majukumu ya askofu katika waraka wa Mtume Paulo wa Tito aya ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9, ambapo neno la Mungu linasema: maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa kwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mlevi wala mpenda ugomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno kwa imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Naomba kunukuu. Baba Askofu Msaidizi, kitendo cha kuteuliwa kwako kinadhihirisha kuwa maisha yako ni kielelezo cha maandiko haya na kwamba waumini na uongozi wa Vatican wana imani kubwa na wewe Baba Askofu Msaidizi, na ndiyo maana Baba Mtakatifu Francisco amekupa nafasi hiyo ili uweze kusimamia jimbo la Mbeya. Imani hiyo iwe chachu kwako katika kuitenda kazi hii ya Mungu kwa haki, unyenyekevu na uaminifu, na kuimarisha umoja kati ya viongozi, walei na wanajamii wote kwa ujumla wao. Ndugu waamini, tunaposherehekea kusimikwa kwa Baba Askofu Msaidizi Godfrey Mwasekaga, lazima kila mmoja wetu akumbuke ukuu wa nafasi ya askofu na atumike kwa utiifu na heshima. Imeandikwa katika Biblia Takatifu katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi aya ya 13 mstari wa kwanza, kila mtu aheshimu mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Hivyo mwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu. Kwa kuwa lililoandikwa limeandikwa, waamini wote wana wajibu wa kuzingatia maandiko hayo. Baba Askofu anastahili heshima, basi kila mmoja ampe heshima inayostahili kama neno la Mungu lilivyoagiza. Baba Askofu Msaidizi Godfrey Mwasekaga, niendelee kutumia nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na viongozi na waamini wote kukupongeza sana Baba Askofu Msaidizi kwa kuchaguliwa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Mbeya. Ama kwa hakika hii ni nafasi kubwa sana, na ninaamini waumini wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na mikoa ya jirani wamefarijika sana na watatamani kuona makubwa zaidi kutoka kwako katika utume wako. Na mimi leo nimeshuhudia namna wananchi na waamini walivyopata furaha na wameshangilia sana hapa. Tumeona pia na vijana wamekuja hapa kwenye maonyesho yao. Yote haya ni jumla ya shamra shamra za kufurahia uteuzi wako. Kwa niaba ya waamini wote, nikuhakikishie ushirikiano wa kutosha katika utekelezaji wa majukumu yako na nafasi yako ya askofu. Mwadhama Kardinali Pengo na waamini wenzangu wote, nimesikia kuwa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya ni miongoni mwa majimbo makubwa hapa nchini yanayohudumia watu wengi katika eneo la zaidi ya kilomita za mraba 60,000. Kutokana na ongezeko kubwa la waumini na sababu nyingine za kiuchungaji, imempendeza Baba Mtakatifu Francisco kumteua Padre Godfrey Mwakasekaga kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Katoliki la Mbeya. Historia inaonyesha kuwa Jimbo Katoliki la Mbeya ni mmoja ya majimbo makongwe hapa nchini na lilianzishwa mwaka 1899 na wamishonari waliotokea misioni ya Zimba Rukwa, iliyoanzishwa mwaka 1897. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1899, jimbo hili limepitia hatua mbalimbali hadi sasa linapofikia miaka 125. Miaka hiyo ni mingi sana, na hivyo tuna sababu ya kuwapongeza viongozi na waamini wote kwa maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 125 ya Ukristo mkoani Mbeya. Hongereni sana kwa safari ndefu ambayo mmeisafiri, na pia kuwaimarisha wananchi wa mkoa huu wa Mbeya kiroho. Jipigieni makofi wenyewe.
Waamini wote na wageni waalikwa, sote tumesikia Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya lina jumla ya parokia 62. Tunao mapadre wa jimbo 131, tuna mapadre wa mashirika 17. Ni dhahiri kuwa kutokana na ukubwa wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya linastahili kuwa na askofu msaidizi kama ilivyompendeza Baba Mtakatifu. Nirudie kwa kupongeza sana Baba Askofu Msaidizi Godfrey Mwasekaga kwa kuaminiwa na kuteuliwa kushika nafasi hii. Baba Mwadhama Polycarp Pengo, mwamini na wageni wote waalikwa mlioko hapa. Serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inatambua na kuthamini kazi na majukumu makubwa ya viongozi wa madhehebu ya dini ya kuwaongoza watu kiroho kwa kuwapa mafundisho, kutoa ushauri na kuwajenga kiimani. Lakini vile vile mmekuwa mkiwasaidia watu katika shida mbalimbali, hususani wale wenye uhitaji kama yatima na wajane, sambamba na kutoa ushauri nasaha na malezi kwa vijana. Maendeleo ya nchi yetu hayawezi kuimarika bila ushirikiano na ushirikishwaji wa kila mtu. Kwa kuzingatia hayo, serikali imekuwa ikishirikiana na sehemu mbalimbali ikiwemo pia na sekta binafsi zikiwemo taasisi za dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na kuleta maendeleo ya taifa letu. Ni ukweli usiopingika uwepo wa taasisi za dini unasaidia katika kuchangia juhudi za serikali katika kutoa huduma mbalimbali kama vile elimu, afya, maji, kilimo na sekta ya fedha vile vile. Huduma ambazo serikali peke yake isingeweza kuzifikisha kwa wananchi mara moja. Ndugu waamini wenzangu, napenda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu itaendelea kuthamini, kutambua na kuheshimu mchango wa madhehebu ya dini katika kujenga mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Na mimi nataka nithibitishe namna serikali inavyoshirikiana na Kanisa Katoliki hapa Tanzania. Ushirikiano wetu ni mzuri, kubwa. Serikali imeweza kufanikiwa kupata ushauri unaosaidia kuijenga nchi yetu, huku tukiendelea kushauriana kwa pamoja. Niendelee kuwasihi viongozi wa Kanisa Katoliki Tanzania kwamba endeleeni na majukumu hayo. Serikali imefungua milango kwa ajili yenu ili kuweza kutushauri yale yote muhimu yenye maslahi kwa taifa letu. Niendelee kutoa pongezi nyingi kwa hatua mbalimbali mnazoendelea kuzichukua za kuunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha utoaji na upatikanaji wa huduma bora za jamii kwa Watanzania. Serikali yetu kama nilivyosema mwanzo inathamini sana mchango wa Kanisa Katoliki katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hapa Mbeya mkoani Songwe na mkoani Songwe, ninafahamu kuwa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya linashirikiana na serikali katika kutoa huduma za afya kwa wananchi wa mikoa ya Mbeya na Songwe katika maeneo 15 ya kutolea huduma za afya, ikiwemo hospitali mbili za Igongwe iliyoko halmashauri ya wilaya ya Rungwe na Mwambani iliyoko halmashauri ya Songwe, na vituo vya afya vitatu, viwili viko mkoani Mbeya na kimoja kiko mkoa wa Songwe. Tuna zahanati 10, 7 ziko mkoani Mbeya na 3 ziko mkoani Songwe. Jambo hili ni kubwa sana, lazima tujipongeze sisi wenyewe. Mwadhama Kardinali Pengo na wageni waalikwa wote, nirudie tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa dini, kwani mmekuwa mkishirikiana na serikali katika masuala mbalimbali ya kitaifa, na tunatambua na kuthamini mchango wenu kwa taifa hili, ikiwemo kuhamasisha waumini wenu kushiriki masuala mbalimbali ya kitaifa na hivyo kuifanya kazi yetu kuwa nyepesi zaidi. Sina shaka kwamba Askofu msaidizi aliyesimikwa siku hii ya leo ataendeleza ushirikiano na serikali na pia kuimarisha mshikamano na waumini wa jimbo la Mbeya, jamii inayozunguka na Watanzania wote kwa ujumla. Napoanza Nimesikia na kupokea taarifa iliyowasilishwa kwa niaba ya waamini wote na jimbo la Mbeya. Risala iliyoletwa kwetu na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Mbeya, Baba Askofu Nyaisonga, Rais wa Baraza Maaskofu Tanzania. Risala ile imewasilisha changamoto mbalimbali zilizowakabili wananchi katika maeneo mbalimbali. Naomba sasa niruhusu nitoe ufafanuzi kuhusu masuala kadhaa ambayo yameelezwa, na leo nimethibitisha kwamba Baba Askofu Nyaisonga naye ni mwakilishi mzuri wa wananchi wa mkoa wa Mbeya, lakini hatagombea ubunge jimbo la Mbeya. Wewe Mheshimiwa Spika, usije ukaanza kupata wasiwasi na Baba Askofu Nyaisonga, ila anakusaidia kazi kama ulivyosema. Kuhusu kukamilika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara za lami zinazounganisha mkoa wa Mbeya na mikoa ya Singida na Tabora, nayo furaha kufahamisha kuwa mradi wa ujenzi wa kilomita 112 wa barabara yetu kuanzia hapa Mbeya kupitia Chunya mpaka Makongorosi umekamilika. Lakini pia tuna barabara kutoka Makongorosi mpaka Rungwa kilomita 178. Hii zinaingia kwenye bajeti ya mwaka huu. Lakini pia kutoka Rungwa mpaka Itigi kilomita 219, tumeanza ujenzi kutoka Itigi kuja huku kwa kilomita 57. Tuna barabara inaanzia Mkiwa inafika Itigi, inakuja eneo linaitwa Noranga upande wa Singida. Ujenzi wake unaendelea na utakuja kuunganisha kutoka hapo Noranga kuja mpaka Rungwa na kuja Makongorosi. Huo ndio mpango wa ujenzi wa barabara hii ambayo inasubiriwa na Watanzania ili kurahisisha usafiri wa kutoka mikoa ya kati lakini pia kaskazini kuja hapa mkoani Mbeya. Lakini pia katika bajeti ya mwaka 2024/25 serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara za kiwango cha lami kutoka Rungwa mkoani Singida hadi Ipole mkoani Tabora. Hiyo ni kwa upande wa Tabora. Pia ujenzi wa daraja la Msuva la kilomita 10 na barabara za maungio zenye urefu wa mita 600 ambazo pia wenyewe unaendelea na ujenzi wake. Kwa hiyo tunaamini katika kipindi kifupi kijacho tutaweza kusafiri kwa mabasi kupitia kwenye lami kutoka Tabora kupitia Sikonge Rungwa na kutoka mikoa ya Singida Dodoma kupitia Itigi na kuja Rungwa hadi Makongorosi. Kuhusu changamoto ya daraja la mto Momba linalounganisha kijiji cha Mkuwe na kijiji cha Chululu kilichopo upande wa Sumbawanga, nimesikia kuwa barabara inayounganisha Mkulwe na Tululu bado haijafunguliwa, na kwa kufunguliwa kwa barabara hiyo kunatawezesha usanifu wa daraja hilo kuweza kuanza. Inaelekeza sasa TARURA ya mkoa wa Songwe wakamilisha haraka taratibu za ufunguzi wa barabara hiyo, lakini vile vile wawasilishe maelezo ya kina kuhusu hatua zinazotekelezwa ili kutatua changamoto hiyo. Na hili, waheshimiwa wabunge, mtakuwa karibu na tutawapa taarifa ili ziwasaidie kuleta taarifa hizi kwa wananchi wetu huku. Kuhusu changamoto ya daraja linalounganisha vijiji vya Udinde na Rukwa katika mto Kikamba, serikali inatambua umuhimu wa daraja la mto Kikamba kwa wananchi wa mkoa wa Songwe na Rukwa, na katika mwaka wa fedha 2024/25 ofisi ya TARURA mkoa wa Songwe itafanya usanifu wa daraja hilo ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ujenzi, na ninaelekeza tena meneja wa TARURA mkoa wa Songwe aharakishe usanifu wa daraja hilo ili hatua nyingine zinazofuata ziweze kuchukuliwa. Baba Askofu Nyaisonga, kuhusu kuharakisha mchakato wa kupata umeme katika kijiji cha Mkulwe, mradi huu unaendelea, uwekaji wa umeme mpaka vijijini, na mkandarasi amechaguliwa na ameshaanza kazi na anaendelea na kazi. Ukamilishaji utahusisha maeneo ya kata ya Mkulwe, kijiji cha Mkulwe na vitongoji vya Kinamwene, Ndoolo, Mkulwe Kati na Namayonjo. Kwa kuwa kazi ya ujenzi inaendelea kwa kasi ambayo bado haijaridhisha, namuelekeza sasa meneja wa REA ambaye anasimamia mradi huo kwa pamoja na mameneja wa TANESCO, meneja mkoa wa hapa, unasikia agizo hili, nenda kutana na mkandarasi Hamlet Electrification Project ambaye anakamilisha mradi huo, aendelee na zoezi la kufunga nguzo na ifikapo Julai 30 kazi hiyo iwe imekamilika, kwa sababu pesa na kila kitu zipo. Ni kiasi cha mkandarasi kuongeza nguvu na meneja TANESCO REA msimamie ili kazi iweze kukamilika. Yale mengine Mheshimiwa Baba Askofu ulioyataja yanayohitaji utatuzi ya mkoani Mbeya, ulipokuwa nayataja hapa nilikuwa na mbana mkuu wa mkoa pale, chukua chukua hilo, chukua hilo. Kwa hiyo mimi nitapata taarifa za utekelezaji kutoka kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Baba Askofu Nyaisonga, usiwe na mashaka, uwe na amani, serikali iko na wewe katika utekelezaji wa haya. Kuhusu ombi lenu la kupokelewa na kusikilizwa mtakapokuja kuomba utatuzi wa changamoto zenu katika kutoa huduma bora za afya na elimu, niendelee kuhakikishia tu kuwa sehemu serikali yetu iko tayari wakati wote kushirikiana na madhehebu ya dini pamoja na wadau wote katika kuhakikisha kuwa upatikanaji wa huduma bora za afya na elimu hapa nchini zinaendelea. Na mimi niendelee kupongeza Kanisa Katoliki. Ujenzi wa maeneo ya kutolea elimu mlioufanya na uwekezaji ambao mmewekeza kwenye nchi hii ni uwekezaji ambao serikali tunaopokea kwa mikono miwili, kwa sababu mmeweza kufungua nafasi ya Watanzania kwenda maeneo mengine ya kupata elimu yakiwemo yale yanayomilikiwa na Kanisa Katoliki. Mnazo shule za msingi zenye shule za awali, lakini mna shule za sekondari, lakini pia elimu ya kati pamoja na vyuo vikuu. Jambo hili Kanisa Katoliki hakika mnaongoza na mnastahili sifa. Wana Katoliki wenzangu, pigeni makofi mengi sana. Katibu mkuu msaidizi hapa anashangaa niliposema wana Katoliki wenzangu. Mimi niko humo humo. Mama Majaliwa ni Mkatoliki na anakwenda kila siku kanisani, kwa hiyo na mimi nimo. Mwadhama Kardinali Pengo, waamini wote na wageni waalikwa, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda nisisitize yafuatayo. Moja, mafundisho makubwa katika imani yapo katika upendo. Hivyo ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwakumbusha kupendana, kuwa na huruma na roho ya msamaha. Mambo haya ni muhimu sana katika kutibu majeraha na kutujenga kiimani, na tutafanya hivyo bila kujali rangi, makabila yetu, urafiki wetu au uadui. Tupendane, tuhurumiane na kupeana misamaha ya kweli, na wenzetu watatufuata matendo yetu. Na kwa kufanya hivi tunaimarisha jamii zetu. Sisi binadamu si wakamilifu, hivyo ni wasihi wakati wote tukaribishe msamaha na kuongeza upendo. Viongozi wa dini wahubiri, muendelee kuhubiri sana na tuwasikilize, lakini pia tuyatekeleze. La pili, nchi yetu imeendelea kufikika duniani kote kwa kuwa na amani, mshikamano na utulivu miongoni mwa Watanzania. Hali hii ndio inaifanya nchi yetu kwa kipindi kirefu kupewa majukumu mbalimbali katika jumuiya ya kimataifa, usuluhishi wa migogoro ya majirani na kuvutia wageni kutoka nchi mbalimbali. Nawashukuru sana viongozi wa madhehebu ya dini kwa kuendelea kuliombea taifa letu, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na amani, mshikamano na utulivu. Tuendelee kuwajenga waumini wetu wakuwe kiroho na kujenga dhana ya umoja na upendo katika taifa letu. Tatu, nitoe wito kwa muendelee kuwaombea sana viongozi wetu wa nchi hii, hususani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili waendelee kuwa na afya njema, busara, upendo na hekima katika kuiongoza nchi yetu. Na waomba waumini wa madhehebu yote Endeleeni kutumia nyumba za ibada kuliombea taifa letu, taifa hili ili liweze pia kuishi kwa amani, upendo na mshikamano. Lakini pia muendelee kutuombea na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ili tuweze kutekeleza majukumu ya kumsaidia Rais vizuri zaidi. Nne, vijana ambao nimewaona hapa, hili ni kundi kubwa na ni kundi muhimu sana na nguvu kazi ya taifa. Wajibu wa malezi unaanza katika familia na taasisi zetu za malezi zikiwemo taasisi za dini. Nimefurahi sana leo kwa Kanisa Katoliki kujenga msingi imara wa kuwalea vijana wetu, na leo wamekuja hapa, tumeona wakishiriki kwenye maonyesho yao. Kwa kuwaona tu unaridhika kwamba vijana hawa wameendelea kulelewa vizuri. Naomba niwasihi, niendelee kuwaomba viongozi wa dini, tuendelee kuwalea vijana hawa, tuendelee kuwa na taifa lenye vijana wenye maadili mema. Baba Askofu Nyaisonga umeeleza hapa kwamba Kanisa Katoliki linaendelea kukemea maovu yote ikiwemo na zile tabia zinazokiuka mila, desturi na utamaduni wetu wa Kitanzania. Nasi serikali tunaungana nanyi kupinga maovu yote yanayopelekea kukiuka mila, maadili na utamaduni wa Kitanzania. Lengo hapa kuijenga jamii ya Kitanzania kuanzia vijana wetu wa umri mdogo waweze kujenga taifa hili, waweze kujijenga kimwili, kiroho, lakini kiimani, na kulifanya taifa hili kuendelea kuwa salama. Niwaombe viongozi wa dini, endeleeni kuweka mkazo kwa wakati wa mahubiri yenu, endeleeni kuweka msisitizo katika masuala ya kuwekeza katika vijana na kukemea vitendo vyote hatarishi kwa vijana wetu. Matumizi ya dawa za kulevya ni miongoni mwa mambo ambayo lazima tuongeze nguvu kukemea, wizi, ubakaji na kadhalika. Ninaomba nitumie nafasi hii kuwasihi kwamba muendelee kutumia nafasi yenu kutoa ushauri na saha ili vijana na jamii kwa ujumla wake iwe na mienendo mizuri na inayofaa na ambayo inazingatia mila na desturi zetu za kijamii. Mwadham Baba Kardinali Pengo kwa pamoja na Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, waamini wote na wageni waalikwa, sambamba na tukio hili kubwa la kiroho na kwa kutambua nafasi ya kanisa katika jamii, napenda kutumia nafasi hii kusisitiza haya yafuatayo ya kitaifa. La kwanza, Watanzania mmekuwa mkitusikia tukiendelea kuwahabarisha na kuwahamasisha kila Mtanzania kutumia haki yake ya msingi ya kushiriki katika matukio mbalimbali hapa nchini. Mwezi wa 11 mwaka huu 2024 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na vijiji na vitongoji, ambao nataka Watanzania tushiriki, kwanza kuomba nafasi hizo ili tuchaguliwe, lakini mbili, kupiga kura ya kuchagua viongozi watakaofaa kuongoza mitaa, vijiji na vitongoji. Hii ni haki yako Mtanzania kushiriki kwenye maeneo haya yote, nikiamini kwamba elimu inaendelea kutolewa, kila mmoja atakuwa anajipanga kushiriki kamilifu. Tunayo mambo matatu ambayo kwa sasa yanatakiwa yafanyike, kila mmoja aweze kutekeleza wajibu wake. La kwanza, tutakuwa na zoezi la kuhakiki jina lako kwenye daftari la mpiga kura. Vituo vitatangazwa. Nitoe wito kwa kila mmoja aende kuhakiki jina lake kwenye daftari la mpiga kura. La pili, daftari hili tulipokuwa tunaandikisha kwa mara ya mwisho, wako wenzetu wa Tanzania vijana walikuwa hawajafikia umri wa miaka 18 na kwa hiyo hawakuwa na sifa kupiga kura. Lakini leo mwaka 2024 tayari wamevuka miaka 18, wanayo sifa ya kupiga kura. Nenda kajiandikishe ili uwe mpiga kura, ili uweze kugombea nafasi ya uongozi. Tatu, tunatambua Watanzania mna uhuru wa kuishi popote. Inawezekana kwa mara ya mwisho tulipoandikisha ulikuwa unaishi Rukwa, lakini leo umeamua kuishi Mbeya. Nenda kafanye mabadiliko ya kituo cha kupigia kura. Waambie nilikuwa naishi Rukwa, sasa niko Mbeya, ili uandikishwe Mbeya, haki yako ya msingi uweze kuitumia wakati huo. Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, kila mmoja awe balozi kwa wengine katika kuhamasisha kujitokeza kwenda kupiga kura. La pili, ndugu wa Tanzania wote mnajua kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa kinara wa kuhamasisha matumizi ya nishati ya kupikia iliyo safi. Nishati ya kupikia iliyo safi ni nje ya matumizi ya kuni na mkaa uliokata miti na kuchoma ili kupata mkaa. Kuni na mkaa wa aina hiyo, hiyo ni nishati chafu. Nishati safi ya kupikia, umeme, gesi. Tunao mkaa unaotengenezwa na wajasiriamali unaotokana na vumbi la seremala. Tunao mkaa unaofaa kupikia unaotengenezwa kutokana na makaa ya mawe ambayo yako Kiwira na kule mkoani Ruvuma, eneo la Ruanda. Wale wenyeji wanatengeneza mkaa ule wanaubadilisha kuwa wa kupikia. Hizo ni nishati safi. Na kwa hiyo serikali imeanza kampeni na rais wetu ameanza kampeni kwa bara la Afrika na amekuwa kinara. Wiki mbili zilizopita alikuwa nchini Ufaransa, alikualikwa kwenda kutoa hotuba yake juu ya hamasa ya matumizi ya nishati safi. Kwa hiyo Watanzania lazima turinge kwamba tuna kiongozi sasa, ni kiongozi ambaye anaongoza kwenye kampeni hii kitaifa ya bara la Afrika na ikiwezekana pia Afrika. Sasa nini tunafanya ndani ya nchi? Tayari tumeshaweka mpango kazi na tumeutangaza kwa Watanzania. Naomba niwakumbushe kwamba tunaenda sasa kwenye mabadiliko ya matumizi ya nishati ya kupikia kutoka kuni na mkaa unaotokana na kukata miti kwa lengo la kuhifadhi mazingira yetu na misitu yetu ibaki salama, na tutumie nishati nyingine isiyohitaji kukata miti na kuharibu mazingira. Na kwa hiyo basi tumeelekeza mara moja maeneo yote yanayotumia kupika chakula cha watu kuanzia 20 na kuendelea, ambako wanatumia kuni na mkaa, waanze kubadilika mara moja, watumie nishati nyingine safi, umeme, gesi na aina nyingine kama nilivyoeleza. Tayari tumewapa muda, na hii inahusu pia hata sekta za elimu zenye mabweni, majeshi yetu yote, magereza, polisi, JWTZ, walioko kambini wanapika wanakutumia kuni, na wale wenye makampuni ya kupika chakula cha biashara ambao wanatumia kuni na mkaa, anza kubadilika. Tumeshatoa ukomo mpaka mwezi wa 6 tunafanya tathmini, na mwezi wa 12 tuwe tumeachana kabisa, huku tukiwa tumefungua fursa Watanzania ya kibiashara kufanya biashara ya majiko ya gesi, majiko ya umeme, lakini mkaa wa mawe uliotokana na takataka za seremala, ili sasa iwe sehemu ya biashara yako, na Watanzania waanze kubadilika kidogo kidogo. Tutakapokuja kuweka ukomo, kila mmoja au ameshaweza kusisitiza. Niliona nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mwadhama Kardinali Pengo na Mheshimiwa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, kwa kueleza haya mawili ya kitaifa ambayo ni muhimu kwetu, kila mmoja aweze kuyafahamu. Ndugu waamini wenzangu, wageni waalikwa, natambua kuwa leo ni siku ya furaha. Ni siku ambayo tunafurahia kumwona Baba Askofu Msaidizi Geoffrey Mwasekaga akiwa ametulia kwenye kiti chake kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Lakini pia tunasherehekea miaka 125 ya jimbo letu kwa umri wake toka lilipoanza. Nitumie nafasi hii Kwa haraka haraka kuwaasa waumini wote wa jimbo la Mbeya tuendelee kumpa ushirikiano, na tena tumpe ushirikiano kwa utiifu kwa Baba Askofu Msaidizi, na siku zote tumhakikishie kumpa ushirikiano huo ili aweze kufanya kazi yake vizuri. Na sasa mwisho kabisa nirudie tena kukushukuru Baba Mwadhama Kardinali Pengo kwa pamoja na Baba Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa kwa kazi kubwa mnayoifanya nchini pamoja na uongozi wa Jimbo la Katoliki la Mbeya kiongozwa na Baba Askofu Nyaisonga. Nimshukuru pia Makamu wa Rais Baba Florian Kasala, Baba Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Geita, kwa ushirikiano ambao tunaopata sisi serikali kwenu kupitia Kanisa Katoliki na namna ambavyo tunaendelea kushiriki pamoja kwenye maeneo haya ya sherehe, lakini pia ushauri wa namna ya kuboresha mambo mbalimbali katika utoaji huduma. Tunalitegemea Kanisa Katoliki kuendelea kutekeleza wajibu huo na pia tushirikiane katika kujenga nchi yetu ya Tanzania. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, nawatakia kila laheri, na waombea sana Mwenyezi Mungu awajalie. Asante sana. Kristu tumaini letu, tumsifu Yesu Kristu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Tamuomba.